Sababu kufaulu katika mambo ya imani kunategemeana na kiwango chako cha utii. Kadiri unavyo delay kutii kunahesabiwa kama kuto kutii. Yaani kadiri unavyochelewa kutii unahesabiwa ni kama mtu asiyetii, mtu mwenye kiburi, mtu mwenye jeuri. Kadiri unavyotii kwa wepesi unajiweka kwenye nafasi ya kwanza ya kula mema ya nchi. Kwa imani pokea mema ya nchi, ule ushibe mema ya nchi, ule ushibe mema ya nchi, na hatimaye wakati wako ukifika ulale ukiwa na uzee mwema. Imani inatangaza mwisho bora kabla ya mwanzo wake. Hata kama umekuja unaumwa, hauwezi kutembea, umebebwa na kutangazia kwa neno la Bwana, utaondoka ukiwa unatembea mwenyewe, utaondoka ukiwa unakimbia. Umekuja umekata tamaa, utaondoka ukiwa umechanua moyo wako wenye furaha. Huna mtaji, huna biashara, kwa imani unapokea biashara, unapokea mtaji. Hiyo amani ya ndoa yako inarejeshwa, afya ya mwili wako inarejeshwa, kibali cha biashara kinarejeshwa, kibali cha kazi katika ofisi yako kinarejeshwa. Huyo mume aliyetekwa na makahaba anarudishwa kwa imani. Hiyo biashara iliyofilisika kwa sababu ya mapepo na chuma ulete inachanua tena katika jina la Yesu aliye hai.